Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu sallam barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu Waislamu, tunaendelea na jalsa yetu hii inshallah kujibuni maswali yenu ambayo kama imetufikia hapa, na leo wakati umekuwa dhiki kidogo, kwa hivyo tutajibu kwa haraka haraka. Lakini kwanza ni kwa kuanza katika klipu hii ya kwanza, ningependa kukumbusha kitu kimoja ambacho kwamba nilikizungumza katika jalsa yetu iliyotangulia, lakini kuna kitu ikawa nimesahau kukwambieni, na hichi kwa sababu kilitokea mara moja. Mimi niko Pemba, kikatokea kwa mtu ambaye kwamba ni mzaliwa kule, lakini ni raia huko Omani, anaishi huko Omani. Kwa hivyo kuna mambo anaonyesha kidogo hakuyafahamu. Tulizungumzia masala, kuna mtu aliuliza kuhusu masala ya safar, salatu safar, kama yuko na Amirat na wapi na wapi, vipi taratibu zake, na nikamwambia kwamba ikiwa watu, yani mtu anaweza kuchukua mkusanyiko wa vijiji ambao kwamba wenyewe alhauza, ambao viko katika hauzatin wahida, au akavifanya kwamba jaaluha hauzatan wahida, anavifanya kwamba ni kama ndio hauza moja, kwa maana kwamba mkusanyiko wa vijiji uko chini ya kama ni mji mmoja anafanya yani. Na kwa hivyo hapa mkusanyiko wa miji Maskati hapa yote akaifanya kwamba ni mji mmoja. Nimezungumzia habari hiyo. Na kwa hivyo ikapotea sala safari. Sasa niliwahi kukuta mtu mmoja Pemba akatoka sehemu za Chakwete akaja mkoani kamkupale akasali safari. Lakini sasa ningependa kutoa tanbihi hapa kwamba fatwa ya maulama ndio nao mimi, fatwa ya Sheikh Al-Khalili. Sheikh Al-Khalili alichukuliwa hasa na Sheikh wetu Humaid Al-Bahri, a'la Allahu manzilatahu fi al-Firdaus. Alimchukua naye alikuwa ni Sheikh Amin Thiqa Sadiq. Akatoka naye wakaenda mpaka Makunduchi. Makunduchi Unguja mjini mpaka Makunduchi, wakamtembeza wapi? Naye Sheikh Khalili mzaliwa kule, akasema hichi kisiwa hichi hakina safari. Yani hakuna kusali safari mtu kama yuko Unguja, mtu wa Unguja nzima, halikadhalika mtu wa Pemba. Na mimi pia nikamuuliza na akanijibu hivyo hivyo. Mtu wa Pemba, Pemba nzima haina safari. Ile ni kama kijiji kimoja tu ile. Halikadhalika Unguja nzima haina safari. Lakini ikiwa mtu wa Unguja atakwenda Pemba atasali safari. Mtu wa Pemba atakuja Unguja atasali safari, sawa. Lakini mtu wa Unguja ile ni kama kijiji kimoja kwa mujibu wa vile kilivyo. Ama ulama sitaki kuongezeni sana namna wanavyosoma hizi dalili, yani ushahidi. Ushahidi unasomwa unakuwa ushahidi wenye nguvu, haukupatikana unakwenda chini kidogo, na haukupatikana mpaka unakwenda ushahidi mwisho wa kilugha chini kabisa. Na sitaki kuingia huko sasa hivi, lakini kiufupi ni kwamba hiyo ndio fatwa ya Sheikh Khalili ambayo kwamba ameitoa, na mimi amemuuliza mwenyewe akanijibu hivyo, na Sheikh Ahmed al-Bahri akamchukua kumpeleka huko na akatoa fatwa hiyo. Kwa hivyo hii Pemba na Unguja haina safari, isipokuwa mtu atoke Unguja, mtu wa Pemba anakwenda Unguja au mtu wa Unguja anakwenda Pemba. Hilo ningependa kukumbusha hasa kwa kule kwa sababu ndio wasikilizaji wengi ni watu huko. Wallahu tabaraka taala alam wa ahkam. Sasa tuingie maswali ya leo.